Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, hatimaye ile siku kubwa ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu imetimia kwa maana ya Aprili 17 mwaka 2022, na hapa ni sehemu ya viunga vya Benjamin Mkapa ambapo miamba kutokea makao makuu Dodoma pale tayari wamekwisha tinga kwa ajili ya mchezo wa mkondo wa kwanza robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika baina ya mnyama Simba dhidi ya Orlando Pirates, miamba hii kutokea Soweto kule kwa Madiba, Afrika ya Kusini. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapo yuko Albert Mringo, na nitazungumza nao niweze kufahamu kwanza imekuwaje, manake wametua mapema, ni uhakika wa ushindi ama nini ambacho hasa walichonacho. Acha tuweze kuzungumza nao na tufahamu pia matumaini yao kuelekea kwenye mechi hii nzito kabisa ya siku hii ya leo. Nikianza na ndugu yangu bana, shwari?
Kama kawaida.
Fresh?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Bana, vipi mapema sana mmetua? Yaani mechi ya uhakika au vipi au hofu?
Sio hofu. Kwanza tunamheshimisha semaji letu, semaji la Kafu. Bwana ametuhamasisha wai tumwangushe kama wafuasi wake, tuko nyuma yake wote, tunamwangalia yeye. Kila atakachotuambia labda tumsikilize. Kwa majina yangu kabisa, kwanza naitwa Ali Masudi. Ni mwanachama halali kabisa wa Simba Sports Club.
Wewe kila ukiangalia hivi unaona leo Orlando vipi anapotea na ngapi?
Mpira ni uwanjani. Mwalimu ana mikakati. Siwezi jua mipango ya mwalimu ikoje. Naweza nikapenda mapendekezo yangu, lakini mwalimu akaja na falsafa yeye anayoifahamu yeye. Akasema naweza nikashinda goli moja hapa na nikaenda ugenini nikafanyaje, nikaweza kulilinda na nisifanyaje lisirudi. Mimi ningependa tushinde magoli mengi kuanzia 3 mpaka 4 na kuendelea. Walau kwa sababu kutokana na nature ya mpira wa Afrika, mtu akiwa nyumbani anakuwa na nafasi kubwa ya kushinda magoli mengi. Kwa hiyo ningependa kwa sababu tumeanzia nyumbani, twende na mtaji mkubwa ugenini, walau mzigo utakuwa ni mwepesi tukifika ugenini.
Shukrani sana.
Asante sana.
Zangu vipi, kwema?
Ya, mambo vipi?
Safi, wewe unaitwa nani?
Naitwa George Helman Nguvumali kutoka mji mkuu Dodoma.
Kutokea Dodoma pale kwa wakulima wa zabibu. Wewe unatamani pale mbele kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba waanze nani na nani au waanze nani nani aanzie nje?
Baba, wote ni wachezaji wangu. Akianza Kagere mwake, akianza Mugalu mwake, akianzisha viungo wote mwake, maisha yanaendelea. Kinachotakiwa ni kushinda nyingi tukamalize kule game.
Wewe ukiangalia angalia hivyo utapigwa mpira mkubwa kweli, nyingi zitapatikana leo.
Nakwambia hivi leo, yani ni heri uwanja ubomoke ushuke chini, lakini leo lazima tushinde nyingi za kutosha, alafu za hamasa na mambo mengine yaendelee.
Kwa hiyo naamini mkipiga kelele pale Orlando, pumzi ya moto itawaingia.
Nakwambia hivi, dua limeshasomwa, kamati ya ufundi iko ndani nafanya kazi, mambo yamekwisha. Ngamia kaelekea kibla kaka. Ya.
Shughuli imeisha.
Shughuli imeshamalizika hiyo.
Manake ujue hawa Orlando ni miongoni mwa miamba. 1995 walitoa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii haiwahofi kwamba mnakutana na miamba kweli kweli?
Hatujawahi kushindwa tukiwa ndani hapa, manake tunajiamini, tunajitambua. Hatujawahi kufeli. Anayekuja hata akija Barcelona lazima atakaa. Akija Man City atachuchumaa. Ya. Maisha yameenda.
Wewe unaona mchezaji gani ambaye liwalo na liwe iwe isiwe ataingia kambani?
Kaka, mimi sio Mungu, sio malaika. Wachezaji wote ni wa kwetu. Hata nikiingia mimi nitatumbukiza kwenye nyavu. Imekwisha hiyo kaka.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Sawa, tumsikie pia bidada hapa. Dada, habari yako?
Salama, niko poa.
Uko poa? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Martha Madulila.
Wewe unasemaje, nini matarajio yako kuelekea mechi hii nzito kabisa?
Matarajio yangu kwamba ni ushindi. Mara ya kwanza nilikuja kuangalia nani hawa waliokuja nani Gendarmerie, tulishinda goli 4, ndio mara ya kwanza kufika uwanja wa Benjamin Mkapa, na leo mara ya pili naingia kwa Benjamin Mkapa, tutashinda goli 3-0.
Nani na nani wanaweka hizo tatu?
Atakayefunga Mugalu, Sako, Morrison.
Morrison kwao kule wanamjua.
Hata kama wakimjua atafunga tu, lazima atafunga.
Na simsikia kocha Morrison tunamjua, wanamwandalia mkakati.
Hata kama wakimjua atajua, yule ni mjanja, atajua jinsi ya kucheza mpira.
Apande juu ya mpira asipande?
Asipande juu ya mpira, sisi tunahitaji magoli. Akishamaliza kucheza baadaye ndio aanze kupanda juu ya mpira. Tukishapata magoli.
Shukrani sana.
Asante.
Bana bro, vipi?
Mambo vipi?
Shwari?
Fresh, habari ya.
Wewe unaitwa nani ndugu?
Naitwa Henry Mpolo kutoka mji mkuu Dodoma.
Mwamba kutoka Dodoma, mmetua mapema sana. Orlando Pirates wao wametua kwa kuchelewa. Wewe kila ukiangalia hivi, hisia zako, joto lako ambalo unalisikia kwenye mwili wako, unamuona mnyama akipata matokeo leo?
Mnyama lazima apate matokeo ndani ya Benjamin Mkapa, hatujawahi kushindwa. Amekuja El Ahly kalala, amekuja AS Vita kalala, amekuja ndugu yao kabisa jirani Kaizer Chiefs kaja kalala hapa. Kwa hiyo ni Orlando Pirates ni nani mpaka aondoke na ushindi hapa?
Unao lazima alale.
Lazima. Yaani kikubwa ushindi. Hesabu yetu sisi ni kwenda hatua inayofuata, na ili kwenda hatua inayofuata lazima tushinde nyumbani au kule tutajua hesabu zimekaaje. Kabisa.
Wewe hauhofi kwamba unaweza ukatamani kushinda nyingi hapa ukafunguka, wana wakakupiga counter chali?
Yaani kwa mpira wetu ambao tumeona kuanzia makundi hadi kuja huku, kinachotubeba ni magoli. Ukiziba ukiwa nyumbani uzuie, alafu uende ukienda ugenini ufanyeje? Lazima uanze nyumbani kwanza, wapige pumzi ya moto, waruhusu magoli, alafu tukienda kule tajua hesabu zinakaaje ili tuweze kufuzu stage inayofuata.
Bana, mimi natamani kusikia kutoka kwako pale kwenye eneo la kiungo pale, unatamani kuwaona nani bana?
Pale kiungo nitamani sana nimuone, sema tu kuna Kanuti ana kadi zake, kwa hiyo hatocheza, lakini natamani nimuone pale, nimuone, nadhani wachezaji wako watatu, nimuone Lali Bwalya pale Maestro, halafu nimuone pia Mkude pale, Mkude achezeshe pale dimba la kati au Mzamiru Yassin. Nikiona wale katikati pale najua wale watu ukiona Mzamiru Yassin tunamuita kiungo punda yule, hachoki.
Pengo hiyo.
Na wale jamaa tumeona game zao zote huwa wao hawajawahi kuzuia, na wao ndio wako hivyo. Kwa hiyo ukipata mtu kama Mkude ama Mzamiru Yassin pale katikati, wale jamaa watakuwa wanaishia pale pale, wanagonga pale, tunaendelea kufunga magoli sisi.
Bana, umetisha, shukrani.
Asante sana.
Bana, ndugu yangu vipi?
Poa poa, vipi?
Hali yako vipi bana?
Salama kwema.
Safi. Matarajio yako na muona mnyama akishinda na kuelekea nusu finali?
Ni kweli mnyama lazima ashinde.
Na nini kinakupa jeuri hii sasa?
Kikosi chetu cha Simba kiko vizuri. Kikosi chetu cha Simba kiko vizuri, lazima tushinde.
Na wao wako vizuri.
Najua wako vizuri, lakini hapa ni kwa mnane uwanja wa Benjamin Mkapa huwa hatoki mtu.
Kwa hiyo hata ukiwa vizuri hapa uchomoki.
Yaani hapa achomoki nani, hata aje nani hapa achomoki.
Bana, unajua kuna VAR pale ndani leo?
Ipo na uhakika ipo. Nadhani hata wachezaji wameshaelekezwa jinsi ya kucheza na jinsi ya kutumia.
Leo ukiangalia mnashinda ngapi?
Leo nadhani anakula kati ya goli 4 mpaka 5.
Shukrani sana. Sawa.
Ndio.
Tumalize na ndugu yangu hapa kabla hatujamalizia pale. Bana, shwari?
Shwari bro.
Kama kawaida.
Kama kawa, kama kawa.
Niambie majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Joakim Mwitunga Joseph.
Itunga.
Yes.
Wewe unaamini leo mnyama anashinda ngapi?
Mnyama sio chini ya tatu, yani kuanzia tatu kwenda juu. Kama kawa yani.
Huwa mnakosa magoli nyie.
Tunakosa magoli lakini sio mechi muhimu kama hizi hapa. Tunakosa magoli kwa mechi ambayo tunadharau kama za polisi, lakini mechi ambayo inakupeleka mbele haina kufeli, yani lazima wakae hapa kwa Mkapa. Ya.
Kwa mkigusa waya.
Yani waya kama kawaida yani. Mimi naona magoli kuanzia matatu kwenda mbele na sio vinginevyo mzee baba.
Bwana Orlando amefika kwa kuchelewa.
Ndio.
Pumzi ya moto kweli wataivuta au ndo watakuwa wamezoea mazingira?
Hiyo haikwepeki, hiyo haikwepeki. Yani hiyo ni lazima, ukishatoa kwa Mkapa lazima uivute yani. Kama alivyosema bro, Jenda Mario ameigusa, Kaizer Chiefs ameigusa, yeye ni nani sasa iguse? Yani ni kama kawaida yani. Hiyo ni haikwepeki yani, niseme hivyo bro. Naam.
Bana, wewe unaamini mchezaji gani ambaye vyovyote atakavyokuwa lazima aingie kambani?
Kwanza namuona BM3 Morrison lazima atupie, namuona Post Sako pale lazima afanye jambo. Namuona mchezaji kama Maestro Rally Bwalya anaona anafanya kitu pale, namuona Peter Banda anavyonyapia na mwaga maji pale, naona kitu pia. Kwa hiyo mnyama yani kushinda ni lazima, leo haikwepeki yani. Hii haikwepeki brother.
Anakuambia mnyama kushinda leo haikwepeki na tumemsikia. Acha tumalize na ndugu yetu wa mwisho hapa ili tufunge.
Naam.
Bwana shwari.
Shwari kwema.
Wewe unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Morisa.
Wewe unasemaje kwanza? Utuambie ukweli ndugu yangu, maana umevaa jezi ya Manchester.
Ah, hii jezi tu.
Ila wewe mnyama.
Mimi mnyama kweli. Na leo tunapiga mtu kuanzia 3 4.
Bana kweli hiyo?
Hiyo ni kweli. Chama tunalo.
Usio kama unaniambia hapa afu baadaye una koti la kufichia jezi.
Ah, bana sina koti hapa. Unaona koti hapa? Yaani nimekuja kwamba na uhakika mnyama anashinda.
Bana mimi niambie kitu kimoja. Leo mnaimba dakika zote au ndo ile mnaimba mnatulia?
Mwanzo mwisho hiyo. Lazima tuanze nao mwanzo mpaka mwisho. So namsindikiza mgeni unaishia njiani, unapeleka mgeni mpaka stendi.
Hiyo mpaka mwisho.
Pumzi ya kutosha.
Lazima avute pumzi ya moto.
Bana, una Boko, una Mugalu, una Kagere. Wewe ndio kocha, anza na mmoja, unaanza na nani leo?
Kagere pale muhimu. Kagere muhimu, lakini pia Mugalu japo hizi mechi zilizopita amekuwa akionekana nili, lakini bado ni muhimu.
Basi bana, mimi nawashukuru sana wana kutokea Dodoma na asanteni sana.
Sasa nashukuru sana kaka.
Sawa, hilo ni tawi la Simba kutokea Dodoma na wamefika mapema kabisa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, tayari kwa ajili ya kuishuhudia mechi ya kwanza ya robo finali, ikiwa ni mkondo wa kwanza kombe la shirikisho barani Afrika baina ya mnyama Simba dhidi ya Orlando Pirates kutokea Afrika ya Kusini. Mechi inapigwa mishale ya saa 1 kamili za usiku hapa Estadio di Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapo ni Albert Mlingo. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.